Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa AT TV, unakumbushwa kubonyeza subscribe button kama bado. Leo tunazungumzia kiumbe aitwaye Cobra. Cobra ni nyoka hatari sana na ni mwenye sumu kali kulinganisha na nyoka kama anakonda ama chatu. Cobra ameorodheshwa katika kundi la viumbe 10 hatari kwa maisha ya binadamu, sababu cobra ana sumu kali inaweza kuua kwa muda mfupi ama kuleta madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Vilevile cobra anapatikana sehemu nyingi duniani, lakini zaidi hupatikana kwenye ukanda wa bahari ya Hindi na pia hupatikana jangwani, ama unaweza sema hupatikana katika jangwa la Sahara. Jangwa la Sahara hupatikana kobra wengi sana. Vilevile kobra hupenda kujificha na mara nyingi huwa wapendi kuonana na mwanadamu. Yaani kobra kuonana na mwanadamu huwa hapendi na ni nadra sana kukutana naye kiumbe huyo. Watafiti wanasema kuwa tabia zake za kutopenda kuonana na watu au kuishi mbali na mazingira ya mwanadamu, wanaamini kuwa mwanadamu ndiyo adui yake mkubwa kuliko viumbe wengine wote. Kimaumbile kobra wapo aina nyingi, hali inayofanya kutofautiana kimaumbo, tabia, mazingira ya kuishi, vile vile hutofautiana umri pia. Hata hivyo, kobra mrefu anafikia futi 6 ama zaidi. Kobra ana uwezo wa kutambaa kwa kasi, iwe kwenye mchanga ama majani, na husimamisha kichwa chake juu na kurusha mate kwa umbali mrefu sana. Vile vile hupendelea kula vitu vingi, lakini hupendelea zaidi ndege na jamii nyingine ya viumbe vinavyotambaa, wakiwemo mijusi mikubwa na wanyama kama panya, nguchiro, sungura. Lakini pia kobra wakati mwingine hula nyoka wenzake. Yaani kobra muda mwingine humla kobra mwenzake. Mara nyingi kobra anayependa kula nyoka wenzake ama kula kobra mwenzake anajulikana kwa jina la koboko. Koboko ni kobra ambaye huwa hataki masihara kabisa, na endapo mwanadamu utakutana naye basi ni vyema kuswali sala zako za mwisho, kwa sababu kumkimbia kobra huyo huwa ni ngumu sana kuliko nyoka wengine wa kawaida. Hivyo kiumbe huyo huwa ni mkali, ambapo hupelekea kuweza kula mpaka kobra wengine. Vilevile kobra wana uwezo wa kutaga mayai kati ya 20 mpaka 40 kutegemeana na hali ya hewa katika eneo husika. Kobra jike hutaga mayai hayo kutumia wiki 9 baada ya kupandwa na nyoka dume ama kobra dume ambaye kimaumbile ni mdogo kumlinganisha na kobra jike. Hivyo ukikutana na kobra ambaye ni mdogo na ni mwembamba, usizani kobra huyo ni mtoto. Rasha, kobra huyo ni kobra mkali sana, na ni mara nyingi huwa wanakuaga madume kwa sababu ya maumbile yao. Madume huwa madogo na majike huwa na miili mikubwa, yani maumbile yao huwa makubwa. Baada ya mayai kutagwa huchukua takriban miezi 2 na zaidi kabla ya kuanguliwa, kwa maana ya kutotolewa. Lakini mara nyingi kobra hupenda kujificha katika mazingira ambayo yanafanana sana sana na rangi zao. Hujificha katika mazingira hayo ni kwa sababu ya kuepusha kuonekana kirahisi katika mazingira ama kuonekana kirahisi katika macho ya mwanadamu. Lakini pia tekniki hiyo husababisha mawindo yao kukamata kiurahisi sana katika ardhi wanayofanana nayo rangi. Humuia vigumu sana panya, nguchiro ama sungura kujua eneo hilo lina hatari. Na mara nyingi kobra wana uwezo wa kujilinda hasa hasa wanapokabiliwa na mashambulizi kutoka kwa viumbe wengine. Ukiachana na mwanadamu, wapo viumbe ambao huweza kumshambulia kobra. Kwa baadhi ya viumbe wanaojaribu kumsogelea kobra hutemewa mate na kupelekea kifo kabisa. Yaani viumbe wa kawaida wakimsogelea kobra hutemewa mate na kupoteza maisha. Lakini pia inasemekana kuwa mate ya kobra hayawezi muua mwanadamu, lakini mate hayo yanaweza kumpa madhara makubwa mwanadamu, yaani kuweza kumpofua macho. Hivyo mwanadamu anapotemewa mate ya kobra na kuchelewa kupata matibabu, hakika ana uwezo wa kupoteza Kuona, kwa maana mate hayo ya kobra humpelekea mwanadamu kupata upofu. Hivyo kobra ni kiumbe hatari sana, na ndio maana akajumlishwa katika viumbe 10 ambao ni hatari katika maisha ya mwanadamu. Kobra huwezi kumlinganisha na anakonda, vile vile kobra huwezi kumlinganisha na chatu. Na kufikia hapo ndio mwisho wa makala yetu nzuri inayowahusu viumbe hao. Jina langu naitwa Mbwile Musa, Instagram unanipata kama Mbwile_TZ.